Na mtazamaji wa Spruce Online TV, wakati huo ligi kuu Tanzania bara ikiwa imeendelea, jana Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4 dhidi ya JKT Tanzania, na hii mpaka sasa kuweza kuifikisha inafanya Dar es Salaam Young Africans kuweza kufikisha idadi ya magoli 11. Yes, upande wa pili kwa Simba Sport Club wakiwa na idadi ya magoli 6 mpaka sasa hivi. Magoli ambayo yamepatikana katika mechi ambazo walicheza dhidi ya Namungo ambapo walishinda kwa goli 3, lakini pia walipokuja kucheza dhidi ya Coastal Union goli 4, na walipokuja kucheza dhidi ya nani JKT Tanzania napo walishinda goli 4. Hii inakamilisha idadi ya magoli 11. Kwa upande wa Simba Sport Club ambapo wao walikuwa na magoli 6, magoli mawili dhidi ya Kagera, magoli mawili dhidi ya Singida, magoli mawili tena dhidi ya nani hawa Pamba Jiji. Waliweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili dhidi ya Pamba Jiji. Sasa hii inafanya Simba wanaweza kukamilisha idadi ya magoli 6 mpaka sasa hivi ambayo wameyafunga katika ligi kuu Tanzania bara NBC mwaka 2026-27. Kwa kitu ambacho najaribu kukiweka sasa hivi, kwa nini na compare hivi? Nimeanza kwa compare hivi kwa sababu kumekuwa na maneno sana, maneno mengi juu ya sajili zilizofanyika, na hapa ndipo ambapo tunaanza kugundua ni timu gani ambapo imesajili na timu gani ambayo imesajili. Unaweza ukasema kwamba bado ni mwanzoni kabisa mwa ligi, hakuna haja ya kusema kwamba ni mapema sana kuanza kuwatabiria wachezaji, lakini kuna msemo ambao unasema kwamba mchezaji mzuri anaonekana uwanjani. Timu nzuri pia inaonekana uwanjani. Mchezaji mzuri wewe mpe mpira utaona ni mchezaji mzuri. Na ndio hivyo ambavyo tunaona wachezaji Dar es Salaam Young Africans, mchezaji kama vile Peter Shalulile mpaka sasa ana magoli mawili, lakini kuna magoli ambayo matatu kama matatu hivi alikataliwa, ingekuwa na jumla kama magoli 5. Hayo tuachane nayo, lakini ni mchezaji ambaye ana viashiria vya kuonekana kwamba ana uchu wa magoli na ana uwezo wa kufunga, kwa sababu kuna nafasi ambazo alizipata na alizitumia vyema. Pengine bahati ikawa sio ya kwake au sheria tu zikawa zinamhukumu. Tukirudi kwa upande wa Simba Sport Club, kuna mchezaji Dombi ambaye mara nyingi alikuwa akifananishwa sana na Peter Shalulile, nani mkali na nini, lakini tayari unaona madaraja yameshaanza kujitenga kwamba huyu ni klasi hii, huyu ni klasi hii, na unagundua kwamba kweli Peter Shalulile alikuwa ni mchezaji wa high class, na leo hii unaweza ukaona haihitaji kwamba wewe utakuwa ni shabiki wa timu gani, lakini ukishakuwa ni mdau wa mpira wa miguu, ukishaangalia unagundua kabisa kuna timu ambayo tayari imeshajipata. Sikatai kwamba Simba haitajipata kwa sababu bado ni mapema. Kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo ambavyo pia tutaona labda muunganiko utazidi kuwepo. Kwa maana hivyo tusimkatie mtu tamaa, na bado hakuna haja ya kusema kwamba timu fulani imeshajipata au timu fulani imeshajipata tuka confirm kabisa, kwa sababu bado muda upo na ndo kwanza mechi tatu hizi za mwanzoni. Kwa hivyo huwezi ukamdefine moja kwa moja mchezaji ukamguarantee kwamba uwezo wake umeishia hapa, kwa sababu bado ana mechi nyingi za kuonesha kwamba ni mchezaji wa namna gani. Lakini kitu ambacho tunajaribu kukizungumzia hapa ni kwamba timu gani imeweza kuonesha mapema sana kwamba imeshaweza kuonyesha falsafa yake mapema mno, yani mapema kabisa unamwona kabisa kocha Manqoba ni kitu gani ambacho amekitengeneza pale Dar es Salaam Young Africans. Unamwona Manqoba tayari kuna kitu ameshakifanya na kinaonekana hadharani, na kitu ambacho kinazidi kufanya kwamba Dar es Salaam Young Africans inakuwa tishio zaidi kwa baadhi ya vilabu, kwa sababu ukiangalia idadi ya magoli ambayo wanafunga kwenye kila mechi si chini ya goli 3 kwenda mbele. Kwa hivyo 3 4 4 4, unaona ni magoli mengi kweli kweli. Ukiangalia Simba magoli mawili, lakini pia mpaka upatikanaji wa magoli kuna muda mwingine unaona kabisa namna ambavyo wana struggle pia kupata aina ya magoli, kitu ambacho nazungumza kwenye masuala ya wachezaji ambao tayari wameshaweza kujipata kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, nikimzungumzia mchezaji kama vile Shedrack Boka, nikimzungumzia Albert Kangwanda JR, lakini pia nikimzungumzia mchezaji Peter Shalulile. Unaona kabisa tayari hawa ni wachezaji ambao wako on fire, bila kuweza kumsahau Mudathiri. Lakini Maxi Mpia Nzengeli ni kama mchezaji ambaye amezaliwa upya, ana spidi, ana uwezo, anajua afanye nini na wakati gani. Ni mchezaji ambaye kwa sasa anaonesha kitu gani ambacho kinafanya azidi kuvaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans. Yes, ni kitu licha ya falsafa za mwalimu, licha ya kocha Manqoba jinsi alivyo, lakini unagundua Yanga ni timu ambayo inacheza kitimu, lakini pia ni timu ambayo inacheza kwa morali. Wachezaji wanajituma, wanapambana, Wana confidence ya hali ya juu, ukiachana confidence na pia wako vizuri kwenye stamina na hiki kitu ambacho kinawafanya pia wanaweza kubattle na wachezaji hata kama game ikiwa tafu, mnaenda mkienda nipe nikupe hapa, mnaenda kwenye spidi, mnaenda kwamba wako vizuri. Tukirudi kwa upande wa Simba Sport Club, namna ambavyo kikosi kinakuwa kinacheza, utagundua kwamba kuna namna ambavyo bado wanajitafuta. Mfano mzuri ni kinapozungumza hapa, waliotazama mechi unamwona Elie Mpanzu Kibisawala aliweza kucheza dakika mpaka nafikiri alimaliza mechi kama kumaliza dakika kama ngapi hivi alicheza, naweza nikasema kipindi kama kipindi chote, lakini namna ambavyo alikuwa anacheza licha ya kufunga pia goli, lakini mashabiki wenyewe wa Simba Sport Club hawakuridhika na kiwango chake. Lakini wakati huo pia na mchezaji kama vile Doumbia anakuja anaingia kipindi cha pili, lakini bado kuna watu wanalalamika kwamba kwa nini ameingia. Sasa unaweza kugundua kwamba kuna namna ambavyo hata sabu zinazofanyika na wachezaji waliopo ndani bado kuna ule bado hawajakaa sawa hata kimfumo, unagundua kwamba bado mambo hayajakaa sawa. Lakini kuna mchezaji kama Innocent Loemba mpaka sasa hajapata tena nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sport Club. Lakini pia kuna wachezaji ambao kidogo kwa namna moja ama nyingine wanaaminiwa. Kwa mfano labda nikimzungumzia Libasse Gueye, Anicet Oura ni moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye form zao pale Simba Sport Club. Sasa hao ni wachezaji pekee wa Simba Sport Club at least wameweza kuonyesha chochote kitu. Lakini vipi kuhusiana na hawa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu wa dirisha dogo? Unagundua dirisha kubwa hii, unagundua kwamba kuna namna ambavyo bado hawajaonesha. Ndio maana najaribu kucompare na kina Peter Shalulile na mcompare na kina nikija na compare na kina Zakwane au nikimzungumzia Albert Kangwanda JR, kwa sababu unakuta umemleta mchezaji kama Doumbia anashindwa kuonesha uwezo wake, unamleta Kaleto lakini pia naye anashindwa kuonesha uwezo wake, na wachezaji ambao kadhaa bado hawajaonesha uwezo ambao wengi walikuwa wanaamini kwamba wanaweza wakionyesha pale Simba. Kwa hiyo inazidi kubaki kuwa mzigo kwa wale wachezaji ambao walikuwa mwanzo, wale wale walikuwa na nafasi mwanzo na ndio hao wanabaki wakisaidia timu. Hii kuna namna moja ama nyingine inaifanya pia timu kuonekana kwamba bado haina ule uwiano, kwa sababu hawa wachezaji wa dirisha kubwa ambao waliletwa ili waongeze kitu wamekuwa tu kama hawana tofauti na wale walioondoka, kwa sababu hatujaona mtu ambaye ameweza kuziba pengo la kina Mukwala, pengo la kina Joshua Mutale, Leonel Ateba. Tunaona ni zile zile class za aina ile ile, kwamba hakuna kitu ambacho amekibadilisha, kwamba tunaona kabisa ni mchezaji labda wa madaraja makubwa zaidi ya wale ambao walikuwepo. Gebo, kwa sababu ni nani ambaye unaona ameshaweza kuziba pengo la Leonel Ateba, au unaweza kusema hapa sasa Leonel Ateba hapa kwisha habari yake? Hakuna. Bado ni unaona sasa akija ni mchezaji yule yule kama Leonel Ateba, unamuona kabisa mchezaji kama Joshua Mutale Mbundo, yani ni wale wale, Steve Mukwala, JR ni wale wale. Kwa hivyo unagundua bado kuna mambo hayajakaa sawa. Hakuna wachezaji wenye quality wa kuweza kureplace zile nafasi za wale ambao wameondoka. Kwa hivyo nafikiri kama watapata nafasi dirisha jingine, basi waweze kusajili wachezaji ambao wanaweza wakawa na quality, kwa sababu tunaangalia pale Dar es Salaam Young Africans wametoa wachezaji kadhaa, wameingia kadhaa, ikiwemo maingizo ya kina Peter Shalulile. Tayari unaona kabisa impact zake, kitu gani ambacho ameweza kukifanya mpaka sasa na magoli mawili. Lakini pia unamuona Albert Kangwanda naye sasa hivi, haya ni madirisha ya sasa hivi wale waliosajiliwa muda huu, wamesha mechi na kikosi tayari. Ila ukimwona kina Zakwane bado unagundua sasa ni mchezaji ambaye lazima akipata nafasi ya kucheza kuna kitu ambacho atakuonesha. Kwa hivyo kwa upande wa Simba Sport Club kuna mengi sana ya kufanya. Licha ya hivyo pia kuna namna ambavyo uongozi wanatakiwa wakae waangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hasa kwenye masuala ya kisaikolojia, warudi pia kwenye masuala ya afya. Ninachojaribu kuzungumza ni kitu gani? Ni kwamba Simba Sport Club mwanzoni kabisa mwa ligi kuu unagundua kwamba unaona kabisa tayari wana red card, nafikiri ni kama tatu. Red card tatu wanapata, na ni mwanzoni, mechi hizi tatu za mwanzoni kabisa timu inakutana na red card tatu, kitu ambacho ni wastani wa kila mechi unatoa red card. Umeona eh? Hii kwa maana hiyo watu wanarudi kwenye FVS, lakini kuna namna ambavyo unagundua kwamba shida ipo. Wana hii teknolojia ya video ya usaidizi, kuna namna ambavyo wamekuja kuisingizia kwamba pengine ndio imesababisha mambo yakawa hivi na hivi, lakini unagundua kwamba kuna namna ambavyo wachezaji wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kupata matokeo, kitu ambacho pia kinapelekea uwepo wa red card za aina hiyo. Mechi tatu ni kitu ambacho Hakikuwahi kutokea hapo mwanzo. Kwa hivyo ni jambo la kuifanyia kazi, lakini unaangalia kuna mfuatano wa majeraha pia, majeruhi kwa wachezaji. Tukiachana na Mohamed Kamara na golikipa Kamara alipata majeraha, huyo tuachane naye, lakini tunarudi kwa hawa wa sasa hivi. Kasali ni golikipa wa Simba Sport Club, ukiangalia ni majeraha ambayo yani hayatofautiani sana na Kamara, lakini pia ukiangalia kuna Kagoma naye ni majeruhi kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini pia Kibabage pia ni majeruhi. Unakuta kuna mfuatano wa majeruhi wa hapa na pale, kitu ambacho bado kinaifanya Simba Sport Club ishindwe kukaa kwenye ule muunganiko wake. Na ni nini hasa ambacho kinapelekea mambo yanakuwa yapo hivi? Kwa hiyo lazima uongozi, benchi la ufundi na kocha pia ajaribu kukaa na wachezaji azungumze juu ya hili ambalo linaendelea au mambo ambayo yanaendelea. Lakini wachezaji ambao wapo chini ya kiwango bado kijumla, achana na majeruhi hao hapo kina Kasali, Kagoma, Kibabage. Umeona ni timu, ni kikosi, ni ukiangalia ni wachezaji ambao pia ni wa kutegemewa. Lakini ukirudi wachezaji ambao wapo chini ya kiwango unamkuta kuna Doumbia, kuna Kaleso, kuna Loemba, na ni kikosi ambacho pia unakuwa unakitegemea. Lakini kuna sintofahamu, mchezaji kama Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado hakupi kile kitu ambacho unakitarajia. Imagine sasa Mpanzu hakupi kile kitu ambacho unatarajia katika mechi kadhaa ambazo Simba inacheza. Loemba yupo chini ya kiwango, Doumbia yupo chini ya kiwango. Kwa namna hiyo unaona kabisa hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaigharimu timu na kufanya timu inaonekana hapo jinsi namna inavyocheza, jinsi ilivyo, kwamba ni kama inajitafuta mpaka sasa hivi. Lakini kuna masuala mengine ambayo ya kitimu na natamani pia yawe sawa, wawe organized, watambue kitu gani ambacho mpaka sasa kipo. Kwa mfano kuna mchezaji kama Alassane Kante. Mashabiki wa Simba mlikuwa mnajiuliza sana kuhusiana na Alassane Kante vipi, lakini kumbe Alassane Kante bado yupo Simba Sport Club na kuna namna ambavyo wanaangalia uwezekano wa yeye, alikuwa pia na majeraha wa yeye kurejea uwanjani. Kwa hivyo kuna na bado ndani ya mchezaji huyu kuna ile sintofahamu. Kwa hivyo ni mambo ambayo Simba Sport Club wanatakiwa wakae waangalie ni namna gani ambavyo wanaweza wakaweka sawa ili timu iweze kukaa sawa. Licha ya madhaifu kadhaa ambayo yapo, wakiyarekebisha basi mambo yote yanaweza kukaa sawa. Kingine ambacho nilikuwa najaribu kukizungumzia kabla sijamaliza ni kuhusiana na upande wa Dar es Salaam Young Africans, namna ambavyo kikosi chao kinakuwa kina morali na wanapambana, lakini kwa hiki ambacho kimejitokeza nje utagundua kwamba hichi ndio kinachosababishia Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa unaona timu inacheza, wanajituma, kila mchezaji anataka kupambania nafasi, kumuonesha kocha kwamba ana uwezo. Kocha the way anavyozungumza tu Manqoba, unagundua kwamba ni kocha ambaye ana msimamo, anajua nini anakifanya na ana uwezo wa kutengeneza ukawa jinsi anavyotaka. Mfano, najaribu kumzungumzia Chuga Boy ambapo alipata nafasi ya kucheza, lakini kocha anakuambia hakufurahishwa na namna ambavyo alikuwa anacheza kwa sababu alimuona kama ni mbinafsi, kitu ambacho kwenye timu hataki kitu kama hicho. Anataka mchezaji apambane kwa ajili ya timu na asiwe selfish, asipambane kwa ajili yake. Hivyo basi asitake yeye kuonekana yeye kama yeye alichokuwa anakifanya Chuga ni kwamba anataka kudhihirisha kwamba ni mchezaji wa namna gani, kuonesha umma kwamba yeye anastahili kuvaa jezi ya Yanga na anastahili kuanza pasipo kufikiria kwamba timu wakati huo inahitaji matokeo, kitu ambacho kocha hakukipenda na hakuwa na kona kona. Alizungumza hadharani na kusema kwamba hajapenda kitu ambacho alikifanya, alikuwa na ubinafsi mno, kitu ambacho kinamfanya yeye ashinde kumuelewa, na atamwambia kwamba aache kuwa binafsi ila apambane kwa ajili ya timu kama wachezaji wengine ambavyo wanapambana, wanajituma. Kwa hivyo kwa speech ndogo ambayo tulimsikia kocha Manqoba akizungumza, utagundua kwamba Dar es Salaam Young Africans wanatembea na falsafa hiyo kupambana kwa ajili ya timu, kitu ambacho kwa upande wa Simba unaweza kusema kwamba labda ni wachezaji hawana uwezo huo au ni hawana ile spirit ya kupambana dakika zote 90. Unaona kabisa msimu uliopita Simba walivyomaliza nafasi ni kama walikuja kukumbuka shuka dakika za mwisho kabisa, ndio hapo wakaanza kupambana, lakini kule mwanzo walikuwa ndio ile legalega na kuna pointi ambapo zilikuwa muhimu wakazipoteza, kitu ambacho sasa hivi Simba anatakiwa waone ubora wa Dar es Salaam Young Africans ili wao wazidi kuwa bora zaidi, kwa sababu wao ndio wanaonekana wanaohitaji ubingwa kuliko Dar es Salaam Young Africans kwa sasa, kwa sababu mpinzani wako kashachukua mara 5 mfululizo, wewe umesajili, una imani kwamba Una kikosi, lazima upambane uoneshe kwamba yes, msimu huu lazima nichukue na si wewe tu, kwa sababu wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, lakini nyota njema huonekana asubuhi, kitu ambacho tunakisubiri na baadhi ya ishara zimeanza kuonekana, kwa sababu wanakwambia dalili ya mvua ni mawingu. Unaona timu ambayo mpaka sasa inacheza kitimu, unaona kabisa timu ambayo inaongoza kwa idadi ya magoli, mechi tatu magoli 11, lakini ukiangalia kwa upande wa Simba ambaye pia ni mpinzani wake, amecheza mechi tatu na magoli 6. Kwa namna moja ama nyingine unagundua tayari dalili ya mvua ni mawingu, na tunaanza kuona mawingu yenyewe hayo, na kuna muda utafika ambapo watasema kwamba mafuta na maji vitaanza kujitenga. Sasa kuna watu wanasema kwamba imekuwa mapema sana kuanza kuona mafuta na maji yakiwa yanajitenga. Sasa naweza nikasema kwamba bado ndo kwanza ligi imeanza, ni takriban mechi tatu. Kuna nafasi huko mbele. Unajua kuna muda timu zikaanza na high na energy kubwa, lakini wakaja kumaliza na low energy, kitu ambacho kinatokea pia mara nyingi huwa inatokea sana, kwa sababu kuna timu ambazo kwenye ligi kama wakina Singida, kina nane, kuna kipindi walikuwa wameanza na spidi kubwa, lakini kadiri ligi inavyozidi kwenda mbele ndivyo hivyo ambavyo wachezaji, kuna majeruhi, wachezaji wanakuwa wameshatumika muda mrefu, wanachoka haraka. Kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba wengi wanakuwa na ile energy kwa sababu walikuwa kwenye break na then wamerejea. Kwa hiyo kila mtu ana moto, ana morali, na kila mtu anatamani kumuonesha kocha kwamba yeye anastahili kuanza. Kwa hapa sasa hivi kuna vita ya kutaka matokeo, lakini kuna vita pia ya kugombania namba. Ndio hicho ambacho tunakiona. Kwa hivyo tusubiri at least mechi zikishafika mbele kidogo huko, unagundua kwamba ndo hapo maji sasa yataanza kujitenga kihalali, maji na mafuta. Yes, nikitoa maoni huku nikiwa namalizia, naona Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa kuna ishara nzuri wakiwa wanaonesha kwamba ni nini ambacho wanakihitaji na unaweza kuiona mipango yao mapema kabisa, huku Simba Sport Club wakiwa bado kuna ile vuta ni kuvute ya hapa na pale, kwa maana ya kwamba wachezaji hawana ile consistency ya kiwango, lakini kuna baadhi ya wachezaji ukiwaona unagundua kwamba hao kidogo wana ile mwendelezo mzuri na kuna kitu ambacho wanakuofa uwanjani. Nikitoa mfano namuona Libas Gay, namuona Anset Yaura, lakini namuona Nathaniel Chilambo ambaye ni ingizo jipya. Kuna kitu ambacho pia ameweza kukionyesha mwanzoni kabisa na nafasi ambayo amepatiwa. Lakini kwa Simba Sport Club Morsi Abrahamu alipata kadi, yes, nimekumbuka. Kwa hiyo unagundua kwamba red card zinakuwa ni nyingi, wafanyie kazi hilo. Yangu ndo hayo, asante na wakati mwingine.